Yes bwana, karibu sana. Hii ni MTV Tanzania, tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea pande tofauti tofauti, na sisi tunazisogeza kwako. Bwana, mara baada ya rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer kuweza kuteuliwa ama kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika. Yes, kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yameendelea kuzungumziwa sehemu mbalimbali kwenye mitandao kuwa ni cheo kidogo, vilabu vikubwa havikutaka kugombea, kwa sababu tunafahamu kuna vilabu vikubwa kuliko na kuna watu wazito zaidi kwenye vilabu hivyo kuzidi injinia. Kwa nini injinia ameweza kuchaguliwa? Ndio swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba, ameweza kulijibu hilo na akiwajibu Dar es Salaam Young Africans wenyewe moja kwa moja, anasema nyuma mwiko mwenyekiti wenu kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu, mnaona mmepata jambo la maana. Iko hivi, mara nyingi bodi za vilabu mwenyeviti huwa wanatoka katika vilabu vidogo. Bodi ya ligi ya Tanzania mwenyekiti wake anatoka Coastal Union. Kabla ya hapo iliongozwa na Ahmed Yahya kutoka Kagera Sugar. Bodi ya vilabu ya Ulaya, European Club Association ECA, mwenyekiti ni Nasir bin Ghanim, rais wa PSG. Kwa nini asiwe Madrid Mbappe wa Ulaya? Kwa nini sio Man United au Liverpool au Barcelona? Nyie nyuma mwiko hivi, mnadhani mwenyekiti wa Al Ahly angetaka kuwa mwenyekiti wa ACA? Kuna mtu angemzuia? Wydad angetolea macho mwenyekiti wa ACA, unadhani angekosa hichi cheo? Ingekuwa ni deal, unadhani Motsepe angeacha kumpa mwanaye ambaye ni mwenyekiti wa Mamelodi? CAF walitaka vilabu vikubwa ndo tuongoze hiyo bodi ya vilabu, lakini sote hatukuwa na interest, ndipo wakaamua kufanya sandakalawe na wakubwa wengi hatukushiriki mkutano huo. Mfano mwenyekiti wetu Salim Abdalla, tupo naye Botswana kupigania alama 3 dhidi ya Jwaneng. Punguzeni ulimbukeni, mambo ya kawaida sana hayo. Hayo ni maandishi ya Ahmed Ally kwenda kwa Dar es Salaam Young Africans. Comment ni nyingi, wanasema bora umeelewesha, ni malimbukeni bala, hata jambo dogo wanaforce lionekane kubwa. Anasema mimi nachowaza tu, kwa hiyo Simba pia iko chini ya rais wa Yanga. Huyu anasema uzuri umechukua mwenyekiti wa timu ndogo, alafu mwenyekiti wa Makolo yuko chini ya huyo mwenyekiti wa timu ndogo. Anasema tabu lale la, anasema kama mambo ya kawaida, hilo gazeti la nini mzee? Semaji letu tulikaa kinyonge sana. Anasema umeandika kwa hisia kali sana iliyojaa wivu na mateso, pole sana semaji. Anasema kwa hiyo PSG ni timu ndogo. Anasema mimi nijuavyo kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa haimaanishi una nguvu kuliko USA au una control over. Anyways, sijui nilitaka kusema nini. Anasema brother, umeongea kwa hisia sana ulipokunywa Pepsi na double kick. Anasema semaji unateseka sana, unatakiwa uwe semaji la watu. Okay, sawa. Anasema sawa, mmekwepa hicho kikao, imekuwaje mkashindwa kukwepa zile tano? Ajabu sana. Ahmed Ally, naona watu wa Bangala unataka tukifuate wenyewe, Wambagala tukufuate wenyewe. Anasema da, umeua kaka, hasa pale ulipojenga hoja kwa mifano iliyo hai. Huyu anasema Kaizer Chiefs imetoa makamu, kwa hiyo nayo ni timu ndogo. Anasema inaonekana unaandika huku unaikumbuka Hamsa, maana sio kwa hasira hizo. Anasema ila hii nchi ovyo kabisa hivi. Tuzo ya mashabiki bora na iko cheo kipi kikubwa? Okay. Yes, comment ni nyingi sana, comment ni nyingi sana. Alafu anasema alafu sio kila kitu jibu, vingine potezea, unajaibisha kwa mambo mengi au ya jui. Anasema ha, kwa hiyo umekasirika au sawa basi ni Mangungu. Anasema kwa hiyo PSG ni timu ndogo. Yes, hizo ni comment tu ambazo wadau na mashabiki wameweza kuzishusha hapo. Bwana, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Hii ni MTV, endelea kutupa support ili kusudi tuendelee kukuletea story mbalimbali ambazo tutakuwa tunazipata.